Wife, she got a sudden wake.
Mke wangu
A sudden wake up.
akaamuka hapo.
Hallelujah.
Amen.
Shishi, do you know what I dreamed about?
Akaamuka, chérie, unajua nini nimepata mndoto?
Hey, what? I narrated her the story.
Nikamwambia story, akaniambia
Then she told me the same dream I had.
ndoto moya ulikuwa nayo
That same night, the same dream she had.
ile usiku tu, na njo ndoto nilipata.
We wondered. We started praying.
Tukaanza kuomba,
We thank God.
tunashukuru Mungu.
And I asked God where to start then again.
Nikamwambia Mungu, nitajia wapi tena?
I went first to the radio and the TV
Nikaenda ku TV na ku radio, nika annonce hii message
and announced this message. Hallelujah. And this testimony is on YouTube.
na hii ushuhuda iko kwa YouTube.
So this is why, brothers and sisters,
Hii njo mpendwa, leo
today we are talking about identity.
tunaongea juu ya utambulisho.
Identity.
Utambulisho, kila ufalme wote
Every kingdom has got its own identity.
iko vile utambulisho wake.
And you have no right without identity, identification to the kingdom.
Hautaweza kuingia kama huna hiyo kitambulisho.
No. In the kingdom of God, we have an identity.
Hautaweza. Ndani ya ufalme wa Mungu tuko na utambulisho,
We are identified as children of God.
tunakubaliwa kama wana wa Mungu,
We are identified as children of God.
kama watoto wa Mungu.
Not as people of God, or not as people of God.
Hapana kama watu wa Mungu.
All people of God,
Wote watu wa Mungu wana neema wakati Yesu alikuja.
they got a grace when Jesus came. They got a grace when Jesus came.
Wakati Yesu alikuja.
Amen.
Amen.
John 3:16.
Yohana sura 3 mstari wa 16.
And the Lord said, because of his mercy over mankind,
Biblia inasema kwa sababu kwa huruma yake mwanadamu akakuja,
and because of his mercy over mankind,
na kwa sababu ya rehema juu ya mwanadamu, amen,
amen, he sent his own begotten Son,
akatuma mwana wake wa pekee ili mimi na wewe,
that you and me, we enter the New Jerusalem.
ili tuingie kwa Yerusalemu mpya, tuingie katika Yerusalemu mpya.
We enter the New Jerusalem. Amen, amen.
Amen.
So God's identity, now you start writing.
Ile kitambulisho unaanza kuandika
God's identity
kitambulisho mzuri
is defined by four pillars.
iko na vipengele vinne, vipengele vinne.
Five pillars. God's identity or heavenly identity
Utambulisho wa Mungu, utambulisho wa mbinguni
is defined,
inamaanisha inatambulika
inatambulika by five pillars.
na vipengele nne, misingi nne.
Number one, right, by his love himself.
Upendo wake mwenyewe Mungu, upendo wa Mungu.
By God's love. Because of his mercy, he gave his own begotten son.
Kwa sababu ya upendo wake akamtoa mwana wake wa pekee.
That you come from slavery.
Tumetoka katika utumwa
That you come from denial.
ili utoke kudharauliwa, ili utoke katika maanguko,
You come out of failure. You come out of lineage boundaries.
ili utoke katika vifungo kadhaa,
You come out of religion.
ili utoke katika madini
And you accept him as your Lord and your Savior.
na umkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And that's why he says in John 14:6,
Na ndio maana anasema ndani ya Yohana sura 14 mstari wa 6, aseme
amen, amen. There's no other way.
hakuna njia ingine, hakuna njia ingine.
There's no other way. He is the way.
Yeye ni njia.
He's not the way.
Haiko njia, haiko njia, lakini yeye ndio njia.
He's not the way. He's only the way. I say this.
Mimi nasema hivi, haiko njia, yeye ndio njia.
He's not the way. He's only the way. Amen, amen.
Amina.
Without him, there's no kingdom of God.
Bila yeye hakuna ufalme wa Mungu.
Jesus of Nazareth, the one who died for you and for me.
Yesu wa Nazareti awe ambaye alikufa juu yako na mimi.
There's no other way.
Hakuna njia ingine, hakuna njia ingine, hakuna kilalo ingine, lakini ni kwake tu.
There is no other shortcut. There is no other bridge. It's only through him. Amen, amen.
Amen.
The same way, before I came here, I had to pass through Pastor Theo.
Kwa njia ingine, mbele nikuye hapa, ilinibidi nipitie Pastor Theo.
I cannot come here by somebody else's invitation.
Singeliweza kuya hapa kwa invitation ya mtu yeyote, kumupitia Pastor Theo.
Through Pastor Theo. Hallelujah.
Amina.
I'll come to
Utaona wengine wasemezanake hata, hawasemezanake hata,
They don't greet each other. They can't eat in somebody's house.
hawezi kula mnyumba ya watu wengine,
They cannot fellowship with somebody
hawezi kutanana na watu wengine
because of A, B, C, D differences.
kwa sababu ya juu ya hiki na hiki.
Disunity has occurred.
Umoja umekatika.
Hallelujah.
Amina.
And Jesus has disappeared even in gatherings.
Na Yesu amekimbia hata mikutano.
Hallelujah.
Amen.
And people, they are now churchgoers.
Na watu tu ni wa kwenda mkanisa.
Christianity has gone away of them.
Ukristo umetoka ndani mwako.
Because when the love of God is not in you,
Wakati upendo wako ndani mwako,
you cannot identify with God.
hautakuwa kama hautatambulisha kama Mungu,
You cannot identify with him.
hautatambulika na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
He will not know you when you don't bear his love.
Hata kujua kama hauna upendo.
God's love is an inner being.
Mungu anapenda kwanza ndani mwako, anasema ndani mwetu, anasema Baleke,
He speaks with us. He said to you, Baleke, even in your mother language.
hata ndani ya Kifulero, Baleke, kumbuka,
Amen. He said to you, Baleke, remember, remember, no matter what he did, forgive him.
hata kama alifanya msamehe, msamehe.
Forgive him. Amen.
Amen.
God's love. If you find yourself at a state where you have difficulty to forgive,
Upendo. Ukijikuta kama haujuaki kusamehe, hauwezi weza kusamehe,
where you have got an agenda of people, names
wenyewe uko na watu unavyoweka buroho,
that you don't love in life as a Christian,
ni kusema ya kwamba hauna upendo kama Mkristo.
woe to you, malheur à toi. Woe to you.
Ole kwako, ole kwako, ole kwako, ole kwako.
Woe to you. Woe to you. Woe to you. Jesus is coming soon.
Yesu kunakuja, Yesu kunakuja.
Jesus is coming soon. Amen, amen.
Amina.
Number two, we are identified with God
Ya pili, tuna utambulisha na kutambulikana na Mungu
through his A-D-A, DNA.
kufatana na DNA yake, ku DNA yake.
DNA. Because if we are children of God,
Kama tuko watoto wa Mungu,
we have his blood.
tuko na damu yake.
Amen.
Amen.
We have his behavior.
Tuna tabia zake, tuko watoto wake.
We are his children. Amen.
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 My sons, I have a son here. He is there. When you look at him, you put him here.
Wakati unapomwangalia ukimtia hapa,
He has my marks.
utaona ya kwamba iko na alama zangu.
If you look at my brother,
Ukiangalia kaka yangu pale,
we are identified with our forehead.
utajua tu vichwa vyetu hapa.
Amen, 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 amen.
Vichwa vyao tu. Amina. Amen.
So, if you are a child of God, you should look like God.
Kama uko mtoto wa Mungu, unapaswa fanana naye,
Because you are a representative of God.
kwa sababu unawakilisha Mungu.
We are a chosen nation of God,
Sisi ni wachaguliwa wa Mungu.
identified and bought by the blood of the Lamb.
Kuna tambulikana na damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu.
Amen, amen. Amen, amen.
Amina.
And when we become children of God,
Wakati tunakuwa watoto wa Mungu,
we become owners of the kingdom.
tunakuwa ndani ya ufalme wake.
Amen.
Amen.
There's no boundary.
Hakuna mipaka, hakuna uanguko, hakuna magonjwa, hakuna kushangaa, hakuna kuoga.
There's no failure. There's no sickness. There's no worries. There's no worries. Amen. There is excellency.
Kuna tu kuendelea, kuna maendeleo.
There is excellency. Hallelujah.
Amina.
I feel preaching to myself because I like this word. Don't say amen. I'll be saying amen on your behalf.
Hata kama useme amen, mimi nasema amen juu mimi nafurahia neno.
Amen. Because when I preach, I feel I'm a child of God. I feel God. I have God. I carry God. Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Amina.
Now, we are now approaching the behavior of God.
Tunakaribia sasa tabia za Mungu.
Amen.
Amina.
The behavior of God is sacrificial.
Tabia za Mungu iko kujitoa
For his love.
kwa upendo wake.
He gave his own only begotten son
Akatoa mwana wake wa pekee ili tukue watoto wake.
that we become his sons. He offered his blood.
Akatoa damu yake.
But let me ask you, we have a basket here.
Acha nikuulize, tuna kitungi ya sadaka,
The church building contribution.
Labda church building contribution ya majengo ya kanisa.
Some of you are sending money in Africa
Wengine wako wanatuma pesa Afrika
and they are going into past perfect.
na wako naendelea vizuri.
If they are going into past perfect. Huh? Amen. Inaenda mu passé composé. Si ndio?
Oh yeah.
Amen.
Yeah, so they are eating your money.
Amen.
Amen.
But here we are building a temple
Lakini hapa tuko nataka kufuta tununue building
for souls to be wished to be fished.
ili nafsi za watu ziokolewe.
And if I ask the pastor here, how is the rate,
Nikiambia mchungaji hapa the rent.
the rate contribution we have here? The level of the rate contribution.
Mchangio yenu iko namna gani hapa?
Then he showed me $10,
Anaweza kuniambia labda dola 10, labda ataniambia 20, labda ataniambia 1,000.
$20, $100. But you know you cannot get a good building which glorifies God without good money.
Unajua ya kwamba hamwezi kupata mafasi pa kuombea kama hamuna pesa.
You know, when you know yourself,
Wakati unajijua mwenyewe,
take the principle of Esther.
acha uchukue hiyo maprincipe za Esther.
Esther, she went aside.
Esther alienda pembeni,
She put on good garments.
alifala manguo mazuri, amina,
Amen, amen. She cleared herself.
akajionyesha mwenyewe,
And she went well presented
akaenda amejitayarisha mbele ya mfalme, na mfalme alimuona akasema, huyu njoo mwenyewe, huyu njoo mwenyewe, huyu njoo yeye.
before the king. And the king saw her. This is the one. This is the one. This is the one. Amen, amen.
Amen.
Amen. Until you know who you are,
Mpaka utajua wewe ni nani.
you identify you are a child of God by yourself, not by people.
Unapo wewe mwenyewe kujitambulisha kama mwana wa Mungu, hapana wetu wengine njoo wauione.
People may not know you, brothers.
Watu wanaweza wasikujue.
Amen.
Amen.
Interpretation of people, they are there.
Watu watasema sema huku tu, wanaweza kuita mchawi, watakuita mlevi, watakuita hivi na hivi.
They can call you a witch, a drunkard, an adulterer. But you don't know how cheating is, it look like.
Haujue hata namna gani ya kufanya usharati huko nje.
You don't know. You don't know.
Haujue. Haujue.
People may interpret you.
Watu wanaweza kutafsiri.
Hallelujah.
Amina.
Amen, amen.
Amina, amina.
But Romans chapter 8, 31 says,
Waroma inasema hivi 38
31 says, 8:31.
8:31.
Yeah, amen, amen.
Amina, amina.
He says, if the Lord is in us,
Inasema kama Mungu ni wa rehema,
is with us.
iko ndani mwetu.
Amen.
Kama iko ndani mwetu, na hakuna yule atakayekuwa juu yetu.
Nobody will be against us. I say this.
Amen.
Isaiah 54:17.
Isaya 54 mstari wa 17.
The Bible says,
Biblia inasema
when you identify as a child of God,
wakati unajitambulisha kama mwana wa Mungu, ninarudia,
I repeat, when you identify as a child of God,
wakati unajitambulisha kama mwana wa Mungu,
any arrow
kila
that shall be directed against you, that shall be directed against you,
silaha kitachongwa juu yako, kitachongwa juu yako, hazitawezekana, haitawezekana, haitawezekana, itashindwa.
will not prevail. Will not prevail. I will not prevail. Itashindwa. Kila silaha, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa.
Every weapon it will prevail against you. It shall not happen. It shall not happen.
Maana Bwana anakulinda, maana Bwana anakulinda, sababu mimi ni mwanaye.
Because God protects you. Because God protects you. Because I'm his child.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Number 3, know that you are forgiven by him.
Ya tatu, jua ya kwamba umesamehewa.
You are forgiven by him.
Umesamehewa naye.
Hallelujah.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
You are forgiven by him.
Umechaguliwa naye.
Colossians 3:13.
Wakolosai sura 3 mstari wa 13.
The Bible says, bear with each another
Biblia inasema mkubaliane kati yenu, msameheni dhambi zenu.
and forgive one another. If one of you has grievance
Wengine, samehe na Mungu atawasamehe.
Forgive as the Lord forgave you. He bought you with the blood of the Lamb.
Amewakubali kupitia damu ya Yesu.
Hallelujah.
Amina, amina.
Amen, amen. Know that you are forgiven.
Juu ya kwamba umesamehewa.
And he said this.
Akasema hivi,
When you know that you are a child of God forgiven,
unapojua uko mwana wa Mungu umesamehewa, kila silaha, kila ulimi, kila ulimi itasema juu yako, kila ulimi itaulaani, yenye itakulaani haitafanyikiwa, haitafanyikiwa.
every tongue, kila ulimi, every tongue that shall pronounce evil against you, every tongue that shall curse you, that shall curse you, will never prosper. Will never prosper. Amen, amen.
Amina, amina.
And he added, he says, you shall condemn it.
Akasema hivi, utalaani hayo, utailaani.
You shall condemn it. Hallelujah.
Amina.
Mark 16:16.
Marko sura 16:16.
Mark 16:16.
Marko 16:6 akasema hivi,
He says this. He has provided power to us.
ametupatia nguvu.
You don't hear me.
Hamunielewe.
He said this. He has given us power.
Anasema hivi, ametupatia nguvu.
Amen. To pray for sick, they get healed.
Amina. Kuombea wagonjwa,
To pray for sick, they get healed.
kuombea wagonjwa,
To pray for bound and they get free.
kufanya vilema watembee.
Hallelujah.
Amina, amina.
Hallelujah. And my Bible says,
Na Biblia inaniambia, Biblia inasema
he is unfailing God. Unfailing God.
yeye si aziakiwe, hawezi kushindwa, hashindi kwake na jambo lolote.
He doesn't fail. Hashindi na jambo lolote. Amen.
Amen.
Nilikuwa nakaa Denmark siku moja ndani ya nyumba yangu usiku.
Hallelujah. I was in market one day in my house in one night.
Sababu ukienda Sweden, ukienda Norway, ndani ya Denmark, Scandinavia yote,
If you go in Sweden, if you go in Norway, in Denmark and the whole Scandinavia,
unasema tu jina ya Kapinga.
you say the name of Kapi.
Hey, tu Kapinga.
Say Kapi.
Hata mtoto mdogo mwenyewe Daniel.
Even a small child, and other knows me, and white and black, they know me, I don't know them.
Wengine wanifahamu, siwafahamu. Wazungu na weusi wananifahamu, siwafahamu. Sababu ya ile identity ya Kristo ambayo tunatembea.
Because of the identity of Christ we have.
Haleluya. Amen.
Amen.
Wakaniletea mtu kutoka Norway, kutoka
They brought someone in Sweden, from Sweden.
huyo mama karibu kufa.
She was about to die.
Ameishafuata mafundisho alinye wapi?
And she was already following certain teaching.
Wapendwa, tuache kuwa Wakristo wa mtandao.
Brothers, don't know to be a Christian of social media.
Mambo mengine huyu mpendo si mpendo utamhitaji.
One day you don't like him or not, you're going to need him.
Amen.
Amen.
Umpende mchungaji Teo, usimpende, siku moja utamhitaji physically.
You like him or don't like him, one day you're going to need him physically.
Na huyo mchungaji unayemwaminia Afrika hautamuona hapa Canada.
And the pastor you believe in Africa, you know you're not going to see him in Canada.
Wala hawatampa visa sababu acha kuhudumie.
And they will not even give him a visa to come to minister to you.
Haleluya. Ninakuwa na shangaa wakati unaenda kuvilio.
Well, I'm amazed when we go to funeral.
Sababu deni sio hapa kwenu iko namna gani?
I don't know what happened here, but in Denmark I know when you die, you are a believer or not.
Umekufa. Uwe Mkristo uwe mpagani. Mchungaji ndio wa kwanza kuja kwenye maiti yako.
The pastor is the first person to call.
Amen.
Amen.
Wakuletea ule mchungaji wako wa live Facebook.
Are you going to call your social life? I can prophesy for you. Call him now.
Wakuletea nabii wako wa TikTok.
They call your prophet on TikTok. Call him.
Haleluya.
Amen.
Utamuhitaji Dr. Teo, ukatae uitike.
You're going to call him. You're going to call on Pastor Teo.
Ukatae uitike.
You like or not.
Utamuhitaji Pastor Baleke, ukatae uitike.
You're going to call Pastor Baleki, you like or not.
Pastor wake huyu akamwambia
His pastor told him,
eti ninaona kuna mchungaji mmoja Bwana ananionyesha uende kwake akuwekee mkono.
and his pastor said, I see a pastor, he go to him, he going to lay hand on you.
Mtu alikuwa anaona pepo inamkujia live ndani ya nyumba, pepo
She will see a demon life appear in his house and come sleep with her.
inakuja lala na yeye. Na ndani ya ulimwengu wa roho alikuwa na watoto tayari.
And in spiritual realm, she had children already.
Ananyonyeshaga lakini hajawahi olewa.
She breastfeeding, but in life she doesn't have children.
Na wewe unakesha na kuomba, unaombaka ndoa na uko na ndoto za hivi hauipati.
And you pray for marriage, but you have such dreams, and you're not going to get married.
You cannot serve two kings.
Hauwezi kutumikia wafalme wawili.
Amen. Eh?
Amen.
You are married to one king, which is the king who is the king of darkness.
Umeolewa na mfalme wa giza.
Hallelujah.
Amen.
Na watu kama hawa hajaolewa ndio wengi unakutanaga hata na pete wameshatia kilole. Hii kilole kia ndoa, hii ni kia ndoa. Unakutana msichana na kilole kia ndoa, pete.
And those are kind of girls, they already put a ring in their thing of marriage, but they are not really married.
Kijana mpumbavu.
And ignorant young person.
Kijana mpumbavu, a young boy.
A young boy ignorant.
A foolish one, the one who doesn't know anything.
A foolish one, ignorant one.
Ndio mwenyewe atakia kufuata na uko na ringi kukilole.
He's the one gonna see and following when you have a ring on you.
Atajua kwamba uko mke wa watu.
He gonna know that you belong to someone.
Amen, amen.
Amen, amen.
Na wengine mapepo hata kwa hajakutanana nayo katika ndoto zinapitia hapo hapo tu.
And even not in the dream, but they pass through life.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema hivi wapendwa.
When I'm saying this,
Huyu mtu nilimwekea tu mkono.
that person I lay hand on her.
Usiku moja tu.
Just one day.
Amen.
One day.
Leo yule mtu ni mzima.
And she's alive.
Yule mtu ni mzima.
She's alive.
Shuhuda yake anasema eti anaanza kusema Mungu wangu alimponya.
And her testimony is this: the God of Kapinga healed me.
Ameolewa na watoto.
She married and has children.
Nimeenda Bukavu kwetu. Nimeenda Bukavu.
And I went to Bukavu home.
Nimefika ndani ya mji wetu.
And I reached her.
Nimekutana na mama moja kilole imeshakunja hivi.
And I met one lady, her fingers already bound like this.
Na wanaikamata kawaida.
And they took it like normal.
Washaenda kumadawa zozote zile wapi.
And they went through medicine all over.
Na wakati nilipomwangalia nikaangalia kilole kile.
And when I saw those fingers, I said, I thank God.
Nikashukuru Mungu. Nikamwambia Mungu mrehemu huyu mama.
And I said, God, forgive this woman.
Hajaokoka lakini fanya maajabu ili aweze kukuamini.
She's not saved, but to do something.
Niko ninaomba ile kilole yote ilinyooka hivi.
And as I was praying, the finger was,
Ilinyooka hivi. Tena ni mke wa rafiki yangu.
and it's a wife of my friend.
Mke wa rafiki yangu.
Wife of my friend.
Akaniambia unajua, nimeamini Mungu wako.
He told me, I believe God.
Dada yangu wa damu.
My only sister, biological sister,
Labda mkuu wangu amekaa pale hajajua. Nilimhubiri sana, wachawi walimfuata sana ndani ya settlement camp.
I preach her and the witchcraft follow her a lot.
Alikuwa anaona vitu vinasimama vinakia kumuinukia usiku ndani ya
I saw she was seeing people coming in the middle of the night.
Tulipa pesa huku na huku kumhamisha nyumba na zingine.
We were moving our houses to houses.
Nikamwambia siku moja kubali Yesu kama Bwana Mwokozi wako.
I told her, accept Jesus as your Lord and Savior.
Na hii hali itaisha.
And this will finish.
Mnajua aliniambia nini kabla nikuje hapa?
Do you know what happened, what she told me before I come here?
Side aliyokuwa nayo kabla alikuwa anasema yeye ni mtoto wa Maria.
And the place where she was there, she said she is Mary's daughter.
Mimi ni mtoto wa Maria.
I'm a child of Mary.
Asa sisi mimi sihubiri yake juu ya dini.
Me, I don't preach about, I preach Jesus.
Nahubiri Yesu. Kama uko Katoliki hapo nisamee, sikuseme wewe.
If you are Catholic here, I'm not speaking to you.
Ninaongea kuhusu Yesu.
I'm talking about Jesus.
Nikamwambia hivi, ukiamini Yesu hautakaa uone hivyo vitu, na unakaa ndani yake.
I say this. If you believe Jesus, you will not see these things. Now, and you sit in him.
Ukijitambua wewe na kutubu
If you accept and repent,
na ujue umesamehewa.
and you know you are forgiven, amen, and you have been redeemed with the blood of Jesus, you will not see anything anymore.
Amen. Umenunuliwa na damu ya Yesu. Hayo hautakaa uyaone. Kaniambia mume wake, nikaongea, asaongea, akaambia ongea na mume wangu.
And he said, speak to my husband.
Nikaongea na bofu, akaniambia sasa hapana, sasa watoto wetu tunaenda uzisha familia.
And they said, we can't sell our children.
Nasema, nikamwambia mama, mimi nishauzishwa, si ndio?
And so I asked him, you mean I already be sold? I sold?
Asa mimi nikirudi kwetu watoto wangu wataniambiaje wenyewe niliacha?
And if I go back, what about all those children?
Wengine walibakia Kongo.
What they go?
Asa sisi haiwezekani.
I said, as it doesn't happen.
Nilipokuja mke wake aliniita.
And when I came, his wife called me, my sister.
Njoo dada yangu. Akanambia kaka, unajua
He said, my brother, do you know? You know what?
nimeshaamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
I already believe in Jesus as Blood of Jesus.
Hii ndio namba ya 4.
This is the number 4.
Umenunuliwa na damu ya Yesu.
You have been redeemed with the blood of Jesus.
Alafu unakaa katika Kristo.
And you stay in Christ.
Hii ndio adoption.
This is the umekuwa adopted.
Na hii ndio ya tano.
This is the five.
Nisema moja,
One,
unauziwa kwa upendo wa Kristo.
you have been sold with the love of Jesus.
Mungu amekupenda ulivyo.
God has loved you as you are.
Hukumupa chochote.
You didn't give him anything.
Ya pili, amekuchagua kutoka mataifa.
And the second, he has chosen you from nation.
Mahali ulikuwa mlevi, mchawi, sijui nini.
You were pagan, wherever you were.
Amekukomboa kutoka huko.
He redeemed you from there.
Haijalishi watu watasema nini.
It doesn't matter what people are going to say.
Yeye ameshakukomboa, umekuwa huru.
He just redeemed you, you are free.
Na ya tatu, amekusamehe.
And the third, he forgive you.
Usijihukumu tena.
Don't condemn yourself.
Na ya sita,
The sixth one,
he redeemed you, amekukomboa.
he redeemed you, amekukomboa.
Amen. Na ya tano anasema amekupa hali ya kuwa mwana.
Amen. And the last one, he adopted you.
Amekukubali.
He accepted you.
Amen, amen.
Amen.
Na kama unaamini ya maneno matano, simama useme amen.
If you believe,
Simama useme amen.
stand up and say amen.
Simama useme amen.
Stand up and say amen. Stand up and say amen.
Utasema na mimi hivi kwa sauti ya Mungu.
You're going to say this in the loud one word.
Kwa sauti moja. Useme mimi.
Say me.
Say louder with me. We speak only one language.
Okay.
Say mimi.
Mimi
Mimi ni mwana wa Mungu.
ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Say shetani aende juu, aende chini, anifanye chochote.
Shetani aende juu, aende chini, anifanye chochote.
Sema magonjwa, ukimwi, uchawi, haunifanye chochote.
Magonjwa, ukimwi, uchawi, haunifanye chochote.
Maana nimekombolewa na damu ya Yesu.
Maana nimekombolewa na damu ya Yesu.
Maana nimetambulika na Mungu.
Maana nimetambulika na Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Sasa wewe mwenyewe uko hapa, nataka nikwambie,
As you hear, I want to tell you one thing.
ikiwa unahitaji mkono wa uponyaji,
If you want to the hand of healing,
unataka Mungu aguse maisha yako tena leo,
you want Jesus to touch your life again today.
labda magonjwa yanayokusumbua,
Maybe sickness bothering you.
labda ni hali ya ndoto mbaya,
Maybe it's bad dreams.
labda ni uasi.
Maybe it's disobedience.
Umepata neno leo.
You receive the word today.
Esther aliamua kwenda katika mpango wa mfalme,
Esther decided to go to the palace
akatambulika na mfalme.
and he was accepted.
Bwana anataka kutambue siku ya leo.
I want God to accept you.
Bwana anataka kutambue siku ya leo.
I want God to identify you.
Naomba kama unahitaji maombi haya, njoo hapa mbele tukuombe, tukuwekee mikono.
If you need prayer, come here, we pray for you.
Njoo hapa mbele tukuwekee mikono.
Come here, we pray for you.
Na ninajua historia yako itabadilika.
I know your story is going to be changed.
Maana Bwana ananiambia kuna mtu mmoja humu leo anataka mguse.
The Lord told me that one person God wants, he's going to touch him.
Kabla nije hapa, Bwana ananiambia usiku wa juzi nilipokuwa nikiombea hii siku ya leo.
Before I come here, God told me
Kaniambia kuna mtu mmoja ambaye yeye anataka amguse.
that God wants to touch some or someone.
Kama ni wewe na umesikia hii sauti,
If you are here and you listen to the word, if you don't want to come,
ukifanya moyo kuwa mgumu, if you harden your heart, amen, neema haije mara pili.
you harden your heart. Amen. The grace doesn't come twice.
Haleluya, amen.
Amen.
Inawezekana njoo ya mara kwanza unataka umupe Yesu maisha yako.
Maybe this is the time you want to give your life to Jesus.
Leo nataka uamue kumupa Yesu maisha yako.
Today, I want you to accept to give Jesus your life.
Uje tu mbele hapa utaona chenye kitafanyika ndani ya maisha yako.
Come here, you're going to see what's going to happen.
Bwana atakugusa supernatural.
God going to touch you supernaturally.
Kuna yale Bwana unafikiri umeyaona Canada, hujayaona.
You think you have seen some things in Canada you never see.
Kuna baraka unafikiri umeshafika, hujafika.
You think you have been blessed. I tell you, there is a lot God wants to do in your life.
Kuna mengi Bwana anataka afanye ndani ya maisha yako. Lakini hii ni nafasi ya mwisho.
This is the last.
Kuna nguvu
Nguvu ya ajabu kuu kati Damu ya Mwokozi, kuna nguvu, nguvu ya
Ajabu
kati damu yake
Yesu, kuna nguvu
Nguvu ya ajabu kati damu
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu,
ya Mwokozi.
Huyu mama ambaye amefika hapa mbele na msichana huyu amekuja Bwana kukuona wewe, hajaja mbele yangu Bwana majeshi. Unajua yale anayopitia, unajua hali yake, unajua hewa zinazomshambulia usiku na ndoto aliyo nazo Bwana. Naomba ufungulivu kwake, naomba neema yako Bwana imguse, naomba uwezo wa jina lako ushuke nafasi hii Bwana, uponyaji aupokee, ufungulivu aupokee, neema yako Bwana iwe juu yake. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Baba wa uwezo, asante Baba wa utukufu. Ulisema kwa nini kama mlima Sayuni. Leo ninaomba Bwana, msichana huyu leo akutolee mkono wako, neema yako Bwana imupenye, apone kwa
Damu ya Yesu, kuna nini, kuna nguvu
Baba huyu Bwana majeshi, naomba umguse kwa miaka yake hii Bwana, astahili